Klabu ya soka Young Africans imekabidhiwa haki yake ambayo ilikuwa inanyimwa au imenyimwa kutokana na makosa ya kiuamuzi, makosa ambayo yalikuwa yanasababisha Young Africans wanapata matokeo ambayo sio bora. Ukija kuangalia mechi ambayo Young Africans amecheza dhidi ya Mtibwa Sugar, ni mechi ambayo ilikuwa ina tension kubwa, ilikuwa ina uzito mkubwa, lakini unfortunately enough Young Africans walisale, na ikumbuke kwamba ni sare ya tatu mfululizo Young Africans kuipata katika dirisha, I mean kwamba mzunguko wa kwanza wa ligi. Sasa Young Africans wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba hawarejei kule ambako walitoka, na wanapambana ili wahakikishe kwamba wana maintain kiwango chao. Na katika kikao cha tathmini ambacho walikifanya makao makuu ya Jangwani, walizungumzia kuhusiana na changamoto walizozipata, lakini moja walianza kuzungumzia baadhi ya wachezaji ambao wapo hawazipati nafasi. Sauti tulipaza waandishi wa habari tukiulizia wako wapi, lakini pia isivyokuwa bahati au isivyokuwa kawaida ni kwamba Young Africans wakajibu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Young Africans wamefanya mabadiliko ya kiufundi kumleta kocha mwingine kabisa ambao Amorim, ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu wa Azam KMC, baadaye akawa mkurugenzi wa benchi la ufundi la Young Africans, sasa hivi ni kocha msaidizi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinawashangaza wengi ni kile ambacho kinasemwa kwamba Young Africans walikata rufaa kuandika barua bodi ya ligi wapewe haki yao, yani stahiki yao, ili waweze kurejea katika ubora uliokuwepo. Ikiwa waliandika barua kuuliza na kuelezea kwa nini baadhi ya wachezaji hawachezi kama vile Faridi Musa na Salum Abubakar Sure Boy. Hawa ni wachezaji ambao ni wa muhimu sana. Nakumbuka katika mechi ambayo ilikuwa ngumu Club Africain ya kule Algeria, ambayo Nosti Mohamed Nabi alimtumia Faridi Musa akamtumia pamoja na Sure Boy, walifanya kazi na kuweza kuifanya Young Africans kupata matokeo mazuri ambayo hayakuwa na kipengele wala mbambamba. Hii ndiyo klabu ambayo kila mmoja anatamani iwe na inacheza kwenye ubora na uzani wa hali ya juu mno na inatoa matokeo ambayo ni chanya. Young Africans inaendelea kupambana matukio ya nje na ndani kuhakikisha kwamba msimu huu ni msimu wake na ni msimu ambao utaleta mafanikio katika kikosi hiki, na Young Africans bado wanaamini kwamba mafanikio yao yapo na yataendelea kuwepo. Hiki ni kikosi ambacho kila mtu anajua nini ambacho kinafanya, na kila mtu anajua kwamba Young Africans ni klabu kubwa na ni klabu kongwe hapa nchini ya Tanzania. Ina maamuzi, lakini pia inafanya vitu ambavyo kimsingi vilipaswa kufanywa na timu za Ulaya, lakini wao wamekuwa wakifanya kwa sababu ni klabu ambayo inajielewa na inafahamu nini ambacho inakifanya. Kwa hiyo moja kwa moja kutoka katika ofisi zetu.